So ladies and gentlemen, moja ya issue ambayo inaenda viral sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Zuhura Osman Sude maarufu kama Zuchu, ambaye ni msanii wa Bongo Flava kutokea nyumbani Tanzania. Yuko under WCB label ambayo iko chini ya msanii Diamond Platnumz. So bana, imeibuka bana sintofahamu moja ambayo imezidi kwenda viral sana kupitia social medias, vijembe vya hapa na pale ambavyo vimezidi kuonekana kuhusiana na wawili hao. Namzungumzia Zuchu, lakini pia namzungumzia Rita, ambapo bana, kwa siku ya jana imeibuka video moja ambayo imeenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba akimtupia vijembe bibia. So Rita akaja kajibu, baada ya kujibu akawa amefunga ukimya kabisa. Alichokiandika bana kilikuwa hash kinoma noma. So mtazamo na bana maoni ya watu wengi wamekuja kutoa kwamba ni kama Zuchu anajishushia brand kwa sababu yeye ni msanii wa Bongo Flava, ni msanii, ni kioo cha jamii, so vitu ambavyo kwa anavifanya vitakuwa virelate kabisa kwenye game. Ikumbukwe ni msanii pekee ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi bana kwenye game, na watu na mtarget kuweza kumwangalia kwamba anaweza kuenda mbali zaidi kwenye muziki wetu wa Tanzania. So wasanii kama Yemi Alade na wengineo kibao ambao wamekuwa wakimtazama kama bana opponents, ukiwa ukimtazama kama mtu ambaye anakuja kwa kasi kwenye muziki. So wanapokuja naona uswahili kama huu hapa ya bana, zile brand zinapungua, licha kwamba ana kipaji kikubwa cha muziki bana, lakini kuna brand bado zinapungua. Watu kama kina Tyla wanakuwa wanamshusha kwenye vile viwango ambavyo wanastahili bana mtu fulani kuwepo, kwa sababu uwezi ukawa una mchamba mchepuko like that, then unampigia mtu mzima kama Diamond ambaye bana unafahamu kwamba ni msanii mkubwa, huku ukiwa kwenye that kind of yani uswahili mwingi sana umekuwa bana, licha ya kwamba ana kipaji ambacho amejaliwa nacho na Mwenyezi Mungu kuweza kutubariki muziki mzuri na uwezo wake mkubwa katika kuimba, lakini kuna discipline na namna ya kuishi kama msanii, au sio bana? So ifike time watu wanapotezea, una watu wanagombaniana, unamgombania mtu ambaye bana hata hajakuvisha pete ya uchumba. So hichi kitu hakileti maana kabisa. So kilichojibiwa jana na Rita, Zuchu hajajibu mpaka sasa hizi, yani hajapata jibu la kujibu au vipi? So watu wanasubiria kuona mwisho wake utakuwa vipi, kwa sababu kitu ambacho bana amekifanya kwa siku ya jana ya kwa upande wake huenda alikiona kipo sahihi, lakini baada ya kujibu Rita, Wanyamwezi amekuja kusema kwamba bana kazingua kinoma noma. Kumbuka ni msanii Diamond Platnumz ni mkubwa pia, lakini Zuchu naye ana uwezo wake mkubwa kwenye game, so ifike mahali lazima respect itengenezwe bana. Mimi naitwa Chris JR msanoaji akipo enjoying pia, usiache kusubscribe YouTube channel yetu kwa taarifa mbalimbali za kiburudani zingine za kibao.